Habari mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa BW Media, nipende kukaribisha tena katika kipindi chetu cha leo, na leo tunaendelea na mwongozo wa kujifunza Biblia, na ikiwa tumehitimisha somo la 12 ambalo tulizungumzia mambo kadhaa yanayohusu matukio ya kufunga historia ya dunia. Na leo tunaenda somo la mwisho kabisa tukiwa tunaenda kuhitimisha robo hii ya pili. Na somo letu la 13 wiki hii linaenda kwa kichwa kinachosema ushindi wa upendo wa Mungu. Tumeangazia masomo mengi, tumeyaangalia kwa hatua kwa hatua, lakini sasa tunapoenda kuhitimisha na ushindi wa upendo wa Mungu, niko na wachambuzi wangu wa masuala ya imani kama kawaida, niko na Mr. Raphael Magambo, lakini pia niko na mwinjilisti Matthew Masaka. Na hawa wote ni wachambuzi wa masuala ya imani ambao niko nao hapa studio kila wiki tukijadili. Na leo tunapoenda sasa kufungua kipindi chetu hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia, nipende kumkaribisha sasa Bwana Magambo aweze kutupatia fungu la kukalili ili tuweze kuendelea. Karibu.
Asante mwenyekiti, tunasoma fungu katika maandiko matakatifu, kitabu cha Ufunuo ile sura ya 21 mstari wa 3 na wa 4, na nasoma kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo kupitia Roho wake Mtakatifu, nayo nasema: nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao na kuwa Mungu wao.
Amen.
Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita.
Asante sana kwa fungu hilo. Basi tupatie ombi ili tuendelee kabisa na mjadala wetu.
Basi tuombe. Baba yetu wa mbinguni na Mungu mkuu ishiye milele, asante kwa sababu ya masaa haya tunapoendelea kujifunza ukuu wako kupitia maandiko matakatifu, tunajikabidhi mikononi mwako. Masaa haya Baba wa mbinguni, tunapojikabidhi kwako, kuwa pamoja nasi na uzungumze na watu wako kwa jina la Yesu Kristo, amin.
Amen.
Basi mwinjilisti, tunapoenda kufungua sasa na kutembea na hii lesoni ya wiki hii moja kwa moja, hebu tuangazie kuhusiana na kichwa cha somo. Unaweza kutupa utangulizi kidogo kuhusiana na mada hii ya leo?
Kabla sijaingia mada ya leo, napenda nimkumbushe ndugu mfuatiliaji wa vipindi hivi vya BW Media mwongozo wa kujifunza Biblia. Katika lesoni yetu ya robo ya pili ilikuwa na lesoni inazungumzia habari ya pambano kuu, na tulianza na somo la kwanza linalosema vita ambayo inasababisha vita zote.
Naam.
Vita inasababisha vita zote, na tuliangazia chanzo cha hili pambano, jinsi lilipoanza.
Zote. Naam.
Tuliona kwamba lilianzia mbinguni kwa kiumbe aliyeumbwa na Mungu anaitwa Lucifer, ila baada ya kuasi akaitwa Shetani na Ibilisi, na kana pambano likahamia duniani katika sayari yetu dunia, na wazazi wetu wakapokea shetani, wakampokea shetani kwa maana ya kwamba walikubali kumtii shetani badala ya Mungu, na hivyo pambano likaingia katika jamii ya mwanadamu, na tukashuhudia matokeo ya pambano hili.
Naam.
Tukashuhudia magonjwa, tukashuhudia vilio, tukashuhudia misiba, tukashuhudia maumivu. Na leo tunapohitimisha somo la mwisho la ushindi, tulianza na vita tunamalizia na ushindi.
Naam.
Na katika ushindi sasa, yale matukio ya dhambi ambayo tuliyaona hapo awali, ambayo ni magonjwa, vita, maumivu, vilio na maombolezo, kwenye ushindi yatatoweka. Na fungu letu la kalili linasema kwamba nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti cha enzi ikisema, sauti ni sauti ya Mungu. Ilisemaje sauti ya hii ya Mungu? Tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake. Yaani shauku ya Mungu tokea awali hapo hii dunia, shauku yake akae pamoja na wanadamu, ndio shauku ya Mungu. Lakini dhambi iliingilia huo mpango ikaharibu.
Lakini sasa Mungu anarejesha tena ule mpango wake wa awali wa kukaa pamoja na wanadamu, kufanya maskani pamoja nao.
Naam.
Na anapofanya maskani pamoja na wanadamu, Mungu anachokifanya anaondoa asili ya matokeo ya dhambi.
Ndio.
Anasema naye atafuta, naye Mungu mwenyewe anasema kwamba atafanya maskani pamoja na wanadamu, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao na atakuwa Mungu wao, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti yatakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha fanyeje kupita.
Kwa Mungu wao. Naam. Naam.
Kwamba Mungu ataondoa vyanzo vinavyosababisha magonjwa, vyanzo vinavyosababisha vilio na maombolezo. Akiondoa ile dhambi, ina maana hakutakuwa kwa asili, hakutakuwa na maombolezo tena. Maana dhambi imesababisha nini? Maombolezo, sababisha vilio, sababisha mauti.
Maombolezo
Ataondoa dhambi. Sasa hii ni ushindi, na ushindi tunaupata kupitia upendo wa nani? Wa Mungu.
ya Mungu.
Upendo wa Mungu unatawala katika pambano kuu. Katika changamoto tunazozipitia katika maisha yetu, upendo unapotawala hakika yake tunapata nini? Ushindi.
Ushindi.
Na somo hili litaangazia namna gani ushindi unaopatikana kupitia upendo wa nani?
Upendo.
Wa Mungu. Naomba nikomee hapo.
Asante sana kwa utangulizi huo. Labda Mr. Magambo una nyongeza?
Nyongeza tu fupi ni kwamba katika pambano lolote kuna ushindi, lakini pia kuna aliyeshindwa. Katika juma hili na ndani ya somo la leo tunakwenda kutazama pia, je, hawa walioshinda watapata nini na ambao hawakushinda nao watarajie kupata nini?
Yeah.
Lakini ili ukae kwenye njia ya walioshindwa utakuwa na muonekano gani ili ujijue upo kwenye walioshindwa? Lakini utakuwa na muonekano gani ili ujitambue kwamba nipo kwenye upande watakaoshinda? Kwa hiyo ni lazima ujichagulie eneo, lakini ujitambue pia.
Aha, sasa tukidumu hapo kwako, hebu tuangazie, tunaona hapa kuna tumaini wakati wa shida.
Yeah.
Hivi ni shida zipi ambazo Wakristo wanazipitia mpaka kuwe na tumaini?
Na asante ndugu mwenye kiti. Tunapolitazama pambano, yani vita tu yoyote, kuna mambo mengi yanajitokeza katika vita ya aina yoyote ile, na tunapozungumzia hii pambano kati ya wema na uovu, kuna madhara makubwa yanayowakuta watu wa Mungu, na ndiyo maana sasa hawa wanaomtumainia Mungu watapata tumaini gani? Wanatumaini gani? Tumaini ni kama sababu inayowafanya waendelee kumtumainia Mungu. Inawezekana mpendwa hapo katika pambano hili na jinsi tulivyofundisha, anatamani amtumainie Mungu. Sasa anapoenda kwa Mungu anatarajia nini? Ndilo tumaini. Na ninatamani sasa tuelekee katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya 22 na ule mstari wa 11 na 12, ambapo nitasoma pia kwa jina la Yesu. Neno la Mungu nasema, atendaye mabaya aendelee kutenda mabaya, aliye mchafu aendelee kuwa mchafu, yeye atendaye haki na aendelee kutenda haki, na yeye aliye mtakatifu aendelee kuwa mtakatifu. Tazama, naja upesi, thawabu yangu i mkononi mwangu, nami nitampa kila mtu sawasawa na alivyotenda. Mimi ni Alfa na Omega, kwanza na wa mwisho. Imeelekeza. Lakini pia tuelekee katika ile sura ya Danieli sura ya 12. Danieli 12 pia anaonyesha matumaini hapo. Danieli 12 mstari ule wa kwanza na wa pili, neno la Mungu linasema, katika wakati huo Mikaeli mtawala mkuu ambaye huwalinda watu wako atainuka, kutakuwako wakati wa taabu ambao haujatokea tangu mwanzo wa mataifa hadi wakati huo. Lakini wakati huo watu wako kila mmoja ambaye jina lake litakutwa limeandikwa kwenye kitabu ataokolewa. Wengi ambao wamelala kwenye mavumbi wataamka, baadhi yao kwa uzima wa milele na wengine kwa aibu na kudharauliwa milele. Kwa hiyo Kwa mtu ambaye anayatenda yaliyo mema, tumaini lake lipo katika hizo haya, kwamba wale ambao wameandikwa katika kile kitabu cha uzima wao wataondolewa, waliodharauliwa, walioonekana kwamba ni hawafai watachukuliwa na kupata ule uzima wa milele. Lakini hawa ambao hawakuona maana ya kutenda mema watatarajia kuangamia milele. Sasa linapokuwa na tumaini, kuna maandalizi ya kulipata tumaini. Unajua huwezi tu kupata tumaini bila maandalizi, na nasema kwa urefu kidogo, samahani, lakini katika Yohana wa kwanza sura ya 3, Yohana wa kwanza sura ile ya 3 na ule mstari wa kwanza na wa pili, anasema tazameni ni pendo kuu namna gani alilotupa Baba kwamba sisi tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Lakini pia wapendwa, sasa tu wana wa Mungu, lakini bado haijadhihirika tunavyokuwa, lakini twajua ya kwamba yeye atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Kila mmoja mwenye matumaini haya ndani yake hujitakasa kama vile yeye alivyo mtakatifu. Kwa hiyo pamoja na kutarajia matumaini haya, tunakumbushwa kwamba ni lazima ili ufanane na Kristo, ni lazima ujitakase na kutengeneza maisha yako ili anapodhihirika Kristo ufanane naye. Lakini kuna wakati Kristo atadhihirika, usipofanana naye, maana yake umefanya nini? Umepotea. Sasa hayo ni maandalizi, yani uyatengeneze maisha yako kwa ajili ya kufanana na nani? Na Kristo. Na tamani pia ni nukuu haya chache kwenye kitabu chetu hiki cha Great Controversy, Pambano Kuu. Nataka ninukuu kitu kidogo tu katika ile sura ya 39. Neno la Mungu anasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa Mungu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwepo taifa hata wakati huo, na wakati huo watu wako wataokolewa, na kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kile kitabu. Lakini kingine, kizuizi kilichokuwa kimewekwa kuwadhibiti waovu kinaondolewa, na shetani anapata utawala kamili juu ya watu wasiotubu. Uvumilivu wa Mungu umefikia kikomo chake, ulimwengu umekataa rehema yake na imedhihaki upendo wake na umeikanyaga sheria yake. Waovu wamevuka mipaka na rehema yao imekwisha. Roho wa Mungu amepingwa kabisa kwa muda mrefu, hatimaye ameondolewa. Kwa hiyo ndio tumaini hilo sasa, anapoondolewa Roho wa Mungu, wale ambao walishindwa katika pambano watakuwa wakitawaliwa na shetani. Kwa hiyo maandalizi ni sasa, ni kuchukua hatua ya kutengeneza mabadiliko ili ufanane na Kristo. Nilikuwa na hayo mengi.
Asante sana. Na katika hayo mengi naamini mpenzi mtazamaji na msikilizaji, kuna jambo atakuwa amelipata kuhusiana na tumaini wakati wa shida. Ni matukio gani ambayo yatatokea na ni maandalizi gani tunapaswa kuyaandaa. Lakini mwinjilisti, unaweza kumwambia mtazamaji kwamba ni ahadi gani zenye kutia moyo ambazo Mungu anatupatia kwa ajili ya wakati wa taabu?
Katika sehemu hii anazungumza vitu viwili vikubwa. Cha kwanza anazungumzia tumaini, cha pili anazungumzia shida.
Ndio.
Shida maana yake ni taabu. Na zilizosomwa katika Danieli anasema kwamba Mikaeli atasimama jemedari mkuu. Mikaeli ni nani?
Yes.
Mikaeli ni Yesu.
Naam.
Na atasimama upande wa watu wa Mungu. Na hilo ndio tumaini.
Naam.
Na anasema kutakuwa na wakati wa taabu ambao mfano wake haujawahi kufanyaje?
Haujawahi kutokea.
Kutokea. Lakini mwishoni anamalizia na kusema watu wako wataokolewa. Hilo ndio tumaini. Kwa ni fungu ambayo inaanza na matumaini, inamalizia na tumaini kwamba Mikaeli atasimama upande wa Mungu, wa watu wa Mungu, lakini watu wa Mungu watafanyeje?
Matumaini. Wataokolewa.
Wataokolewa. Lakini pia kwenye aya ile ya Yeremia anaelezea habari ya taabu ya Yakobo.
Mm. Mm.
Na anapoelezea taabu ya Yakobo anasema kwamba anaona kila mtu mikono ipo kichwani, mikono ipo katika viuno, yaani hali ya dhiki. Na anasema kwamba, anaelezea kwamba akaona wanamume wana uchungu kama vile mtu anahitaji kuzaa. Yaani akielezea hali ya taabu ya nini? Ya Yakobo.
Yakobo
Lakini mwishoni anamalizia na tumaini kwamba na watu wako wataokolewa.
wataokolewa. Na
Kwa hiyo kuna dhiki, kuna shida au dhiki, lakini kuna nini? Kuna tumaini. Na tumaini tunaipata katika nani? Katika Kristo Yesu.
mm.
Taabu ya Yakobo ni nini? Taabu ya Yakobo imeanza kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 28 pale.
Mm.
Anaelezea habari ya Yakobo namna ambavyo alitoka katika familia yake akimdanganya ndugu yake na kuchukua uzaliwa wake wa kwanza ambao alistahili aupate, lakini alitumia njia ya udanganyifu ili kupata uzaliwa wa kwanza, na akaondoka kwenda katika kwa mjomba wake kule Padani kwa Labani, akiwa katika hali ambayo huku ametoka katika hali ambayo sio ya salama, na akakaa kule muda mrefu, miaka kama 20. Sasa akaamua kurudi nyumbani kwa wazazi wake. Sasa anarudije? Maana huku ndugu yake alipotoka hakutoka kwa amani. Sasa namna anavyokabiliana na ndugu yake itakuwaje? Ndipo tunakuta kwamba alituma wajumbe kwenda kule kwa ndugu yake ili apate ampe taarifa kwamba anarudi, na wale wajumbe wakarudi wakampa taarifa kwamba anakuja kukulaki na watu mia ngapi?
Mm.
400.
4.
Hii ilimjengea Yakobo kuwa na hofu sana, na ile hofu ni tabu ya moyoni, ilimsumbua.
Mm.
Alipata sononeko, alifadhaika sana, aliogopa sana. Lakini anasema kwamba baada ya hayo Yakobo akamlilia Mungu, akamwomba sana, na usiku ule alitokea mtu akashindana naye mieleka mpaka asubuhi, na huyo alikuwa ni malaika wa agano.
Mm.
Na akatika kushindana naye mpaka asubuhi, ilimaanisha kwamba huyo Yakobo aling'ang'ania ahadi za Mungu. Alipokuwa akiomba aling'ang'ania ahadi za nani? Za Mungu, hadi akapata ushindi, na jina likabadilika kutoka Yakobo ambaye ni mdanganyifu kuwa Israeli ambaye ni mshindi.
Ya Mungu. Mshindi.
Hakika watu wa Mungu katika nyakati hizo za taabu ya Yakobo watakabiliana na changamoto ngumu, lakini watamng'ang'ania Mungu kwa ajili ya nini? Ya maombi. Na changamoto hii ngumu si changamoto ya kuuawa, si changamoto ya njaa, ni changamoto ya mawazo moyoni, sononeko. Je, nimejitakasa kweli? Je, nitaokolewa?
Mm.
Na wale waovu watakapokuwa wakiwazingira wale wenye haki ili waangamize, malaika watakatifu watakuwa wakiwalinda. Kwa tumaini bado lipo.
Na
Tumaini bado lipo. Na anasema kwenye kitabu cha Yohana 8:29, hii ni tumaini kabisa.
na
Anasema naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu.
ndio.
Na hilo ndio tumaini. Kwa hiyo nikutie moyo mtazamaji wa kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia cha BW Media kwamba japo unapitia majaribu, katika majaribu unayopitia lipo tumaini. Na tumaini hili ukimtegemea Mungu na kushikamana naye na kuwa na maombi, tujifunze kumwomba Mungu, maombi ya kumshikilia Mungu, maombi ya mieleka, hatimaye tutapata ushindi, na hilo ndio tumaini wakati wa shida.
Na
Asante sana. Sasa tumeshazungumzia tumaini wakati wa shida, na ninaamini kuna jambo ambalo tumeondoka nalo. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji atakuwa amepata kitu. Sasa hapa naona pia mwinjilisti, tukiendelea katika tumaini, tunaona pia kuna tumaini tunapomsubiri Yesu anaporejea, na kurejea kwake kumekaribia sana. Hivi hapo pia tunapata tumaini gani?
Hapo ndipo tumaini kuu lilipojengwa.
mm.
Maana Paulo kupitia kitabu cha Tito sura ya 2 fungu la 11 hadi 14 anasema, maana neema ya Mungu iwaokoa wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya wa kila namna na kuishi maisha ya utauwa.
Mm. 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 Imefunuliwa. Mhm.
Anasema huku tukitazamia tumaini lenye nini? Baraka la mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Kumbe tumaini lenye baraka ni tumaini la kuja kwa Yesu mara ngapi? Mara ya pili, ambalo wenye haki wameishi maisha ya kujinyima, maisha ya dhiki, maisha ya kufanya matengenezo, wakitazamia tumaini lenye nini? Lenye baraka la kuja kwa Yesu mara ya ngapi? Mara ya pili. Na analielezea dhahiri Yesu mwenyewe katika kitabu cha Yohana 1:14 fungu la kwanza hadi la 3 kwamba msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu na mimi na mimi, maana nyumbani mwa Baba kuna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia nini mahali.
Moyoni mwenu au mengi.
Hili ni tumaini kwamba kumbe hapa sio petu, hayo sio makao yetu.
Na na na
Makao yetu ni wapi? Mbinguni. Hivi unasikiaje unaposikia habari hii? Si tumaini hilo jamani?
Ni tumaini kwamba kumbe kuna makao mazuri mbinguni, makao ambayo hakuna magonjwa, hakuna vilio, hakuna maombolezo. Tujitahidi tuweze kufika katika makao ya mbinguni, na hilo ndio tumaini ambalo watakatifu walikuwa wakingojea muda wote. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa kisa kimoja cha mtu mmoja ambaye alikuwa ni mzee, mtu mzima, na wakati fulani walipita hali fulani ya changamoto fulani ya taabu, wakawa wanapata chakula zao kwa shida, lakini alikuwa akiwatia moyo watoto wake akiwaambia, jamani, tunakula katika hali ya shida, lakini nakuja Yesu mara ngapi? Mara ya pili tutakaa mbinguni, mahali penye matumaini, mahali penye furaha, tutakula vizuri vinono.
Pili.
Hilo ndio tumaini ambalo tunatakiwa tuiane moyo katika maisha haya, kwamba lipo tumaini, japo maisha haya yanapita na ni ya kitambo, lakini kuna tumaini. Lakini Isaya anasema kwamba tumaini letu tunamsubiri yeye ajaye, kwamba tazama, huyu ndio tuliyemngojea, huyu ndio tuliyemngojea Yesu.
Moja. Na.
Tunaishi maisha ya kujinyima, maisha ya kuhubiri, maisha ya kukashifiwa, maisha ya kudhalilishwa kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Lakini siku ya kuja Yesu mara ya pili litakuwa ni tumaini kwamba huyu ndio tuliyemsubiri.
Kristo.
Nikutie moyo msikilizaji wa vipindi hivi kwamba tumaini letu lipo katika kuja kwa Yesu mara ngapi? Mara ya pili. Hilo ndio tumaini lenye baraka la kila anayemwamini Yesu na kumfuata katika kweli.
Naam.
Asante. Tunazungumzia hapa kurudi kwa Yesu mara ya pili kuliko karibia sana, na hata mimi pia nimepata tumaini kwamba kutokana na shida zote na pambano lote linaloendelea bado kuna tumaini la kuishi na Yesu milele.
Amina.
Na sasa tunapoendelea hapa Mr. Sabato, hivi tuna hao waliopata wokovu wanaitikiaje hii habari njema?
Asante sana. Mwitikio wa waliokombolewa. Unajua kwenye tumaini hapa, kwa sababu ni pambano, kuna watu wa aina hizi.
Yeah. Makundi mawili.
Kuna makundi mawili.
Yeah, kweli.
Kuna kwanza mtazamo. Sasa huo kuna mtazamo wa aina mbili katika hilo tumaini la kuja kwa Kristo. Unajua Kristo anaporudi mambo yote yanakoma. Hilo ndio juu upekee wa Kristo. Hata Qur'ani tukufu inamtaja kwamba ndiye alama ya kiyama.
Yeah.
Yaani yeye atakapokuja sasa ndio kiyama imefika. Kwa sababu mambo yote yamefanya nini?
Kweli.
Yameisha. Ni sawa na hakimu anapokuwa anatoka sasa amemaliza mambo. Sasa ujio wa Kristo utaweka watu katika mtazamo tofauti. Katika Ufunuo 6:15 anasema ukianzia 15 hapo, ndipo wafalme wa dunia wakuu wote na majemedari, matajiri, wenye nguvu na kila mtu mtumwa na mtu huru, wakajificha katika mapango na kwenye miamba ya milima, wakiita milima na miamba wakisema, tuangukieni mkatufiche na uso wake yeye aketie kwenye kiti cha enzi, na mkatuepushe na ghadhabu ya mwana kondoo, kwa maana siku ile kuu ya ghadhabu yao imewadia.
Tuangukie.
Je, ni nani awezaye kustahimili?
Hakuna.
Kwa hiyo huo ulikuwa ni mtazamo wa wale ambao wameshindwa katika pambano, lakini mtazamo wa waliokombolewa ambao sasa kama mzee alipoweka sawa kwamba wanatarajia tumaini la kumngoja Kristo.
Yeah.
Katika Isaya anakuja kuwasemea vizuri pia hapa. Isaya ile sura ya 25 mstari wa 8 na 9, neno la Mungu hapo nasema yeye atameza mauti
Hata milele.
hata milele. Bwana Mwenyezi atafuta machozi katika nyuso zote, ataondoa aibu ya watu wake duniani kote. Bwana amesema hili. Katika siku ile watasema, hakika huyu ndiye Mungu wetu tuliyemtumaini, naye akatuokoa. Huyu ndiye Bwana tuliyemtumaini. Wakati hao wanasema hayo, wale wanasema milima tuangukieni. Lakini sasa tukirudi kwenye mwitikio ni katika kitabu cha Ufunuo sura ya 15 ule mstari wa 3 na wa 4, mwitikio wake upo kama ifuatavyo. Nao wakaimba wimbo. Hao waliomtarajia Kristo sasa anaporudi wanavyomuitikia, nao wakaimba wimbo wa Musa mtumishi wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo akisema, Bwana Mungu Mwenyezi, matendo yako ni makuu na ya ajabu.
Njia zako wewe ni za haki na za kweli, mfalme wa nyakati zote. Ni nani ambaye hata kuogopa wewe na kulitukuza jina lako? Unaona, ni hizo ni shangwe, namna wanavyoimba kwa shangwe kubwa na sifa kwa Mungu, kuonyesha hili walilolitarajia lilikuwa ni la thamani kuliko mambo yote.
Asante. Na hapo kwa hatua hiyo na pointi hiyo, mimi na wewe na mpenzi mtazamaji inatakiwa ajitathmini atakuwa katika upande gani?
Sana.
Ni yule atakayeshangilia, huyu ndiye Bwana tuliyemngojea, au yule wa kusema milima tuangukie
Au milima tuangukie. Kwa hiyo kila mtu aone ni wapi patakapo mfaa.
kabisa.
Sasa nilete kitu kingine cha kutisha hapa kidogo. Anasema katika kitabu hiki chetu cha mwandishi Ellen G. White, Pambano Kuu, kwa Kiingereza ni The Great Controversy. Unaweza ukaangalia ile sura ya 40 pale, paragrafu ya pili, anasema watu wa Mungu baadhi yao wakiwa katika vyumba. Sasa kabla ili halijatokea, Kristo sasa hajashuka. Ndio hiyo mzee alisema ile tabu ya Yakobo. Sasa ndio isikie kwamba baadhi ya watu wa Mungu watakuwa katika vyumba vya magereza, baadhi wakiwa wamejificha katika maeneo ya siri, misituni na milimani, wakiangalia katika kuomba kwa ajili ya ulinzi wa Mungu, wakati kila mahali makundi ya watu wenye silaha wakishawishiwa na majeshi ya shetani kwa ajili ya kuwafanyia mauaji. Ni sasa katika saa ya uhitaji ambapo Mungu wa Israeli ataingilia kati kuwaokoa wateule. Ndipo Mungu sasa mwenyewe atashuka, na baada ya kuwaokoa sasa hao waliompokea watasikia hizo harakati za upokeaji wanapopokea Kristo. So sikia kuna tarumbeta zitapiga dunia nzima, wimbi la malaika, watu wakiimba. Sasa hawa waliompokea Kristo, hayo mambo yatasikika kwao kama sauti nzuri, yani zitakuwa ni sauti nzuri na ya ushindi itakayosikika ikisema, waje waje watakatifu, hawana madhara na ni safi, wamelitunza neno la subira yangu, watembee miongoni mwa malaika na midomo miongoni mwa malaika na midomo mikavu inayotetemeka ya wale walioishika sana imani yao, itapiga kelele ya ushindi, na wakati wa usiku wa manane ambapo Mungu anadhihirisha nguvu yake kwa ajili ya ukombozi. Kwa hiyo ni hali ambayo watakuwa nayo wakati huo waovu, yale matukio yanapokuwa yakiendelea, wao watajawa na hofu na mshangao. Wakati wenye haki wanatazama kwa furaha kuu viashiria vya ukombozi, kila kitu kinachoendelea pale, hawa watakuwa wanaona kila kitu miongoni mwa vitu vya asili kinaonekana kuondoka, yaani milima inaondoka, bahari inaondoka, ile miti mikubwa, mashimo, maporomoko, wanaona yanaondoka. Lakini pia vijito vinaacha mitiririko yake, yaani maji yalikuwa yanapita hapo, unashangaa sasa imebadilisha mwelekeo au hayapo kabisa. Lakini mawingu meusi mazito yanaibuka na yanagongana gongana katikati ya mbingu zenye giza totoro, kuonekana mwanya mmoja wa utukufu. Hakuna wanachokiona kutoka mbinguni zaidi ya hayo maumivu tu wanaoyapata. Kwa hiyo ni utofauti mkubwa, na kwa haya matumaini ya hawa watu tunaona kabisa hawana wanachokiendea zaidi ya kupotea milele. Kwa hiyo niwatie moyo kila mmoja aendelee kupiga hatua za kumsogelea Kristo ili apate tumaini.
Sasa mwinjilisti, tunapoenda tunazidi kwenda katika matumaini, na ninaona matumaini yapo kwa sababu kuna milenia duniani, na hii milenia tunaona ni miaka 1000. Sasa mwinjilisti, unapoizungumzia hii miaka 1000 utazungumzia pia ni nini hatima ya shetani Yesu atakaporudi.
Tunapozungumzia habari ya milenia, tunazungumzia habari ya miaka 1000 ya amani.
Na miaka 1000 inaanza katika tukio la kuja kwa Yesu mara ya pili. Atakapokuja Yesu mara ya pili ndipo inaanza hiyo miaka 1000. Na maandiko yako wazi kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya 20 fungu la kwanza hadi la 3 linaelezea hatima ya shetani wakati Yesu anapokuja, ambapo ndio mwanzo wa milenia. Na anaeleza wazi kwamba akaona malaika ameshuka na mnyororo mkubwa na akamfunga shetani kwa milenia moja.
Naam.
Na anaposema akamfunga kwa milenia moja, hamaanishi kifungo kama kifungo kutupwa gerezani. Anamaanisha kwamba kwa sababu Yesu anakuja mara ya pili, matukio kadhaa yataongozana pale. Akishakuja Yesu mara ya pili, watu waliolala mauti katika Kristo ambao wamelala wakimwamini Yesu, watakatifu waliolala mauti watafufuliwa, wataungana pamoja na wale waliokuta wako hai, na miili yao itabadilishwa na watamlaki Bwana hewani.
Naam. Naam.
Na wale waovu ambao watakutwa wakiwa hai, ule utukufu wa Mungu utawaangamiza. Kitabu cha Waebrania 12 fungu la 29 anasema Mungu wetu ni moto ulao. Kwa utukufu wa Yesu utawaangamiza, watakuwa maiti wote. Na dunia hii itakuwa ukiwa, magofu, kulingana na kitabu kile cha Yeremia sura ya 4 fungu la 23, anasema naliziangalia mbingu zilikuwa ukiwa, hazina watu.
Hakika. Naam. Naam.
Kwa ile hali ya dunia kutokuwa na watu, kuwa ukiwa, amebaki shetani na malaika zake, kile ndio kifungo chake. Kifungo kwa namna gani? Kwa maana shetani kazi yake ni kudanganya. Anadanganya watu, watu hawapo. Mtakatifu amekwenda mbinguni, waovu wamekufa wote, hana mtu wa kufanyeje, wa kuwadanganya. Ni sawa sawa na mtu uambiwa kwamba ukae mahali fulani bila kazi yoyote. Hicho ni kifungo. Yaani usifanye kazi yoyote, usitembee, ukae tu mahali fulani, ni kifungo. Kwa ile hali ya mambo ya kuwa dunia katika hali ya ukiwa, naye hana kitu cha kufanya alichozoea kufanya miaka yote, kwake ni gereza au ni kifungo. Na wakati huo hawa wenye haki wakienda mbinguni wataishi kule miaka 1000. Na anaeleza wazi katika Yeremia na kitabu kile cha Isaya pia anaeleza habari ya matukio kadhaa. Anasema manabii wa Biblia wanaelezea matukio haya kwamba dunia iko katika hali ya ukiwa, lakini hawa watu wa Mungu wataenda mbinguni katika ile miaka 1000, ikimaanisha milenia.
Naam.
Kwa tunachojifunza hapa katika sehemu hii kwamba milenia ni ile miaka 1000 ambayo mwanzo wake ni kuja kwa Yesu mara ya pili na tukio la shetani kufungwa katika hali ya dunia itakavyokuwa katika hali ya ukiwa na kutokuwa na jambo la kufanya kwake itakuwa ni kifungo. Na hiyo ndio hatima ya shetani. Atakuja Yesu mara ngapi? Mara ile ya pili. Asante.
Labda Mr. Sabato ananiongeza hapo.
Tunamuona malaika akishuka kutoka mbinguni akiwa ameshika ufunguo wa lile shimo na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Anakuja kufanya mambo.
Nani amefungwa?
Sasa nirejee tena kwenye hii Great Controversy, ule ukurasa wa ile sura ya 41, ambapo kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni na Mungu amekumbuka maovu yake, mlipeni kama yeye alivyolipa. Na sio alivyolipa tu, mkamlipe mara mbili kwa kadri ya matendo yake. Unaona sasa? Kwa hiyo kuna haya aliyotutendea yeye atalipwa mara mbili. Na unaona sasa ubaya zaidi huko hapa. Kwa maana Bwana Mungu aliyemhukumu ni mwenye nguvu, na hao wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia na kumwombolezea. Sasa ameelezea vizuri mzee Masaka hapa kwamba shetani atakayoyapitia, lakini nataka nije kukaa kwa hawa ambao wameungana naye, tunaweza tukasema ni mawakala wa shetani, wao watapata nini? Na ndio tunasisitizwa katika Ufunuo 18 hapa kwamba watakuwa nao wakimuombolezea. Sasa kuna hawa wafanyabiashara ya vitu hivyo waliopata mali kwake Watasimama mbali kwa hofu na maumivu yake, wakilia na kuomboleza wakisema, ole ole mji ule mkuu uliovikwa na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu na kito cha thamani na lulu, kwa kuwa katika saa moja utajiri mwingi namna hii umekuwa ukiwa. Matajiri waliojivunia ukuu wao kwa kujiunganisha na wale waliokuwa na kipato cha chini, wakitaka hao wenye kipato cha chini wawaabudu wao, lakini walipata utajiri wao kwa kuvunja sheria ya Mungu. Walipuuza na kuwalisha wenye njaa, lakini pia walipuuza kuwavisha walio uchi, kutenda kwa haki na kupenda rehema. Walitafuta kujiinua na kuabudiwa na viumbe wenzao. Hawa nao wataungana na shetani katika mateso hayo. Lakini waovu watajazwa masikitiko. Unajua, unaweza ukawa umekaa afu ukajikuta tu unasikitika. Sasa waovu watajazwa masikitiko, sio kwa sababu hii ni mbaya zaidi, kwamba watakuwa na masikitiko mengi, sio kwa sababu ya dhambi ya kumpuuza Mungu walioitenda, ila watakuwa na masikitiko kwa sababu ya kuona Mungu ameshinda. Kwa hiyo unaona jinsi gani sasa huyu mtu amepofushwa. Shetani ameshindwa, lakini huyu mtu anahuzunika kuona kwa nini shetani ameshindwa, kwa nini Mungu ameshinda. Wapo watu wa namna hiyo. Nirudi tu kwenye maisha ya kawaida, hata tu kabla hatujafika huko. Wapo watu wa namna hiyo. Wapo watu wanaofurahia habari ya uokovu. Kwa mfano Injili, tunaweza tukawa tumepanga tuwe na mkutano wa Injili mahali fulani. Kuna mtu anafurahia ule mkutano ukifeli. Huyo ni sawa na huyu anayefurahia Mungu anaposhindwa. Lakini achana na huyo wa mikutano, yuko mbali. Inawezekana ni rafiki au jamaa ameanguka. Unajua dunia tunapita, kuna kujikwaa katika dhambi, mtu amedondoka katika dhambi. Lakini wapendwa wengine wakawa na furaha kwamba kiko wapi, amefika wapi huyu, eh? Alikuwa anajidai. Sio yeye unayemfurahia kupata shida, ila unafurahi kwa sababu Mungu ameshindwa katika jaribu la huyo bwana. Kwa hiyo lazima tuwe na tathmini kubwa tunapokuwa tunaishi maisha haya, ili tuweze kujitengenezea maisha ya kumtegemea Mungu na kuto kujiingiza kwenye mitego ambayo ni mibaya kwa baadaye.
Bado tunaendelea na mada yetu hii, ni mada moto moto kweli, tunapoenda kufunga lesoni ya robo hii ya pili. Na kwa sasa tupate mapumziko mafupi na tutarejea kuendelea na kipindi chetu hiki.
You are watching to BW Media. Stay informed.
Mpenzi mtazamaji, tumerejea tena na tunaendelea na mwongozo wetu nikiwa na wachambuzi wangu wa masuala ya imani, na tunapoendelea sasa kuangazia masuala haya ya ushindi tunaoupata wa upendo wa Mungu. Sasa mwinjilisti, tunapoangalia tumeshaona milenia duniani. Sasa tunaona hapa kuna hukumu katika milenia. Msikilizaji na mtazamaji haelewi hivi katika milenia hii kuna hukumu. Hii hukumu inamuhusu nani? Hebu tuambie kidogo.
Ya, baada ya kuangalia milenia duniani, kwa maana ya kwamba tumeona pale shetani akiwa kifungoni, lakini pia tumeangazia na kuona kwamba dunia ikiwa katika hali ya ukiwa na utupu. Sasa tunaangalia au tunaangazia hukumu katika milenia. Katika ile miaka 1000 kutakuwa na hukumu. Mtume Yohana kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 20 fungu la 4 hadi la 6 anaelezea, akieleza hapa, anazungumzia habari ya hukumu. Anasema, Kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho zao waliokata vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasimsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000.
Mm.
Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie miaka 1000. Huu ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Hii miaka 1000 inapokuwa inaendelea katika hukumu katika milenia, tunaona kwamba viti vya enzi vikawekwa na tukaona vitabu vikafunguliwa na tukaona hukumu namna ambavyo inaendeshwa katika hii milenia, na tukaona watu wa Mungu ambao ni waaminifu ambao hawakupokea chapa ya mnyama, anasema hawa wakawa hai, yani watakatifu wenye haki wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo milenia moja.
Mm.
Lakini wale wafu waliosalia, kwa maana kwamba wale waovu ambao walikufa miaka mingi kwenye ufufuo wa kwanza, au hawatafufuliwa, watabaki makaburini wakisubiri ufufuo wa pili ambao ni ufufuo wa hukumu.
Mm.
Maana kuna ufufuo wa wenye haki na kuna ufufuo wa waovu.
Mm. Ndio.
Kwa ufufuo wa kwanza ni ufufuo wa wenye haki, na ndio maana fungu la 6 anasema heri mtakatifu ni yeye aliye anasema katika ufufuo wa ngapi? Wa kwanza.
Wa kwanza.
Ukipata ufufuo wa kwanza wewe una heri, na ni ufufuo wa wenye haki, ni ufufuo wa watakatifu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Na anasema kwamba hawa watakatifu watakuwa katika ufufuo wa kwanza na watakuwa katika hali ya kutawala pamoja na nani? Na Yesu. Watakuwa makuhani pamoja na Yesu. Wakati huo katika sura ya 20 ya Ufunuo fungu la 7 hadi la 9, Ufunuo anasema wazi kuhusiana na ile hukumu tena inayoendelea kwa upande wa pili wa shetani na wafuasi wake.
Mm.
Anaelezea katika Ufunuo 20:7, na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, yani baada ya milenia, shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake. Shetani sasa amefanyaje? Amefunguliwa. Sasa shetani anafunguliwaje? Ni kwamba Yesu atakuja, atashuka tena kwa ajili ya kufufua ufufuo ngapi? Wa pili. Kwa waovu wakishafufuliwa wote, shetani amerudi tena kazini. Ana watu wa kuwadanganya.
Mm.
Ndio maana kufufuliwa kwa shetani.
Mm. Watakuwa juu.
Tayari anaanza kazi aliyozoea miaka yote.
Mm.
Kwa, na anaanzia pale pale.
Mm.
Anachokifanya baada ya kufufuliwa wote, anasema kwamba atatoka kuwadanganya mataifa
Mm.
walio katika pembe nne za nchi. Kazi yake ni udanganyifu na wala hajawahi kutubu.
Mm.
Gogu na Magogu kuwakusanya kwa vita ambayo hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Hapa sasa tunaona kuhusiana na hatima ya shetani na wafuasi wake. Atawadanganya kwamba huu mji, maana mji utashuka kutoka mbinguni baada ya ile milenia kuisha. Mji utashuka, na mji ukishuka, Yesu atashuka kwanza, kama anavyoeleza kitabu cha Zekaria sura ya 14 fungu la 5 na 4 na la 5 kwamba atashuka Yesu katika kitabu cha Zekaria, na anaposhuka Yesu miguu yake itakanyaga katika mlima wa Mizeituni, na ule mlima wa Mizeituni utapasuka vipande vingapi?
Mm. Ndio.
Viwili, pande mashariki na magharibi.
Mbili.
Ataandaa uwanda mzuri ili ule mji ufanyeje? Ushuke. Na wakati waovu wamefuria wote wanazingira ule mji. Sasa wakasema huu mji ni mdogo, sisi ni jeshi kubwa. Watafukwa watu ambao walikufa zamani, majemedali, watu wenye uwezo mkubwa katika vita, wenye akili kubwa katika vita.
Mm. Naam. Mm.
Watafua silaha zao kubwa zenye kutisha ili wauzingire mji watakatifu, wafanyeje? Wauangamize. Wakati katika harakati ya kuangamiza mji watakatifu, ndipo wataona hukumu ya Mungu na hatima yao. Maana maandiko yako wazi kwamba katika ule mji ambao Mungu yupo ndani yake, hawa waovu wanapotaka kuuzingira hawatashinda, maana shetani hajawahi kushinda.
Mm. Mm. Mm.
Shetani yeye ni wa kushinda miaka yote, na ushindi wake ni ushindi wa hakika wa Yesu.
Hajashinda popote.
Lakini shetani kushinda kwake utakuwa ushindi kwa uhakika na ndio utakuwa kushinda kwake kwa mwisho. Na hivyo sasa shetani atakuwa amefunguliwa na waovu Watashuhudia mji huu wakiuzingira ili uangamize, lakini anasema moto utashuka mbinguni kutoka mbinguni utafanyaje? Utawala. Hapo ndipo hatima ya nani? Ya shetani na wafuasi wake. Tena Malaki 4:1 anasema kwamba hatasalia shina wala tawi.
Naam.
Shina ni shetani, tawi ni wafuasi wake.
Ya.
Kwa hiyo ule moto utawalamba wote kuanzia shina mpaka tawi.
Watu wake.
Hiyo ndio hukumu katika ile milenia. Sasa shetani na jeshi lake kubwa wataangamia na itakuwa mwisho wa dhambi na wa dhambi. Asante.
Sabato, una cha kuongezea hapo?
Niweke kitu kidogo kabisa kwamba watakapoelekea kuuvamia mji, ushindi wake wala hawatapigwa wala kufanywaje, ila ule mji kila mmoja ambaye atakuwa akiutazama mji atakuwa akionyeshwa. Basikia kila tendo litawekwa wazi, kila neno litawekwa nini wazi, liwe la siri liwe la...
Wazi.
Kwa hiyo wanapotazama mji, kila mmoja anaonyeshwa kilichomfanya asiingie kule, na baada ya kuona hivyo, lile jeshi lote la shetani lakini, Baba, hukumu zako ni za kweli na za haki, alafu ndo wanaanguka na kulambwa na moto. Kwa hiyo sasa ndo naona ushindi wao wala sio wa nguvu kabisa. Kwa hiyo ikiwa tunalitazamia tumaini la namna hiyo, ni dhahiri kabisa kila mmoja akikaa upande unaoshinda atafanikiwa.
Yeah. Amen.
Sasa hapo tunapoendelea sasa mwishoni mwishoni tunaona kuna milele mbili. Hivi Mr. Sabato unaweza kuzizungumziaje hizi? Kwamba kuna milele ya kwanza mpaka ziwe mbili au inakuwaje?
Asante sana, niingie tu kabisa kwenye roho ya unabii. Milele zipo mbili, na nianze kusema hivi kwamba mwishoni mwa miaka 1000, nafikiri ndio tunaanza kuiona hapo, Kristo anarudi tena duniani, anaandamana na jeshi la waliokombolewa na kusindikizwa na msafara wa malaika.
Yeah.
Anaposhuka katika utukufu wa kutisha, anawaamuru waovu waliokufa waamke ili wapokee adhabu yao. Lakini waamke ili wapokee, wanaamka jeshi kubwa wasioweza kuhesabika kama mchanga wa bahari. Tofauti iliyoje ukiwalinganisha na wale waliofufuliwa katika ufufuo wa kwanza. Wenye haki walikuwa wamevikwa ujana wenye uzuri na hali ya kutokufa. Waovu wana viashiria vya magonjwa na hali ya kufa. Kwa hiyo unapokuja kuzitazama katika milele mbili, ni kuna milele ya kuangamia na kuna milele ya kuokolewa.
Okolewa.
Kwa hiyo inasimama kwa picha hiyo. Sasa ni mtu sasa achague mimi nikae kwenye ipi. Kwa hiyo unajua Mungu hajabana kwamba lazima ufanye hiki. Inawezekana umeokolewa ukaja kanisani, sio lazima mchungaji akwambie tenda mema, ila wewe kilichokuleta ni kipi? Kutenda mema au maovu? Unatarajia umilele wa uzima au unatarajia umilele wa kufa? Kwa hiyo kile utachokifanya kinakuonyesha kabisa, hapa nitapata umilele wa kufa, hapa nitapata umilele wa uzima. Kwa hiyo mwisho wa siku hata hukumu haitakuwa kubwa, wala wewe mwenyewe utajitathmini tu, unagundua au kwa sikustahili kwenda. Asante.
Asante. Hapo tuna kitu cha kujifunza kwamba uangamie milele au uishi milele.
Yeah.
Hiyo ndio utakapochagua. Sasa mpenzi mtazamaji na msikilizaji, hapo una jukumu la kuchagua au utakuwa upande gani. Na mwinjilisti anapoendelea kuongezea hapa, tunapoelekea mwishoni, yani watu wanauliza sasa, kwa nini waovu wanafufuliwa?
Wanafufuliwa ili wapate hukumu yao ya mwisho ambayo itakuwa ni hukumu ya haki.
Ndio.
Kila mmoja atapata hukumu ya haki.
Haki yake.
Na haki yake atapata. Wenye haki watapata hukumu ya haki ya uzima wa milele, waovu watapata hukumu ya haki ya mauti ya milele, na kila mmoja ataridhika na hukumu yake. Maana anasema kila ulimi utakiri kwamba hukumu zako ni za haki na nini na za kweli.
Ni haki na za kweli.
Naomba nisome kitabu cha Yohana 5 fungu la 28 na 29.
Ndio.
Haya ni maneno ya Yesu, anasema mstajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburi wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na watenda mema kwa ufufuo wa hukumu.
Mm. Mm. Oh.
Kwa ufufuo wa aina mbili, ufufuo wa uzima ni ule wa kwanza, ufufuo wa hukumu ni ule wa mwisho wa baada ya milenia.
Mm. Hukumu. Eh.
Wa kwanza ni mwanzoni mwa milenia, wa pili mwishoni mwa milenia. Lakini Danieli 12 fungu la pili anasema hivi, hizo milele mbili.
Mm.
Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine wapate aibu na kudharauliwa milele.
Mhm. Milele. Milele.
Zote ni milele, zote milele. Sasa uchaguzi ni kwako wewe unayeangalia vipindi hivi na kufuatilia kwamba unachagua milele ipi.
Usidharauliwe. Eh. Eh.
Unachagua ile milele ya uzima wa milele, unachagua ile milele au ya kudharauliwa milele, ya aibu ya milele, ya mauti ya milele, ya jehanamu katika ule moto wa milele.
Yeah, udharauliwe. Mm. Ni hakika. Ni hakika.
Unachagua umilele upi?
Eh.
Na anapozungumzia milele, kama ambavyo amezungumzia kitabu kile cha Ufunuo 20 fungu la 9 na Zaburi 37 fungu la 20 na Malaki 2:1 4 1 hadi 2, amezungumzia habari pia za habari ya milele, moto
Mm, mm, mm.
Mm.
wa milele, adhabu ya milele.
Mm. Mm.
Milele iliyotumika hapa haimaanishi kwamba wale waovu wataendelea kuteketea yani hawaishi.
Mm.
Mm.
Ndio.
Mungu hayupo hivyo.
Wakahisi hivyo.
Mungu hayupo hivyo. Mungu hawezi kukataza wanadamu milele, yani anafurahia wanadamu kuteketea.
Ndio. Mm.
Wanaungua.
Ndio.
Milele itumika hapa ni kwamba watateketea milele, kwa maana kwamba watateketea mpaka wataishi.
Mm.
Hawatakuwepo.
Hatakuwepo tena.
Aha, okay.
Watakuwa kana kwamba hawakuwako. Ndio milele yenyewe hiyo.
Yaani hawajawahi kutokea hapo.
Yeah. Nadhani madam pia atalielezea hilo.
Kumbukumbu leo linasahaulika.
Ndio.
Naona Mr. Sabato alikuwa na jambo la kusema.
Nilikuwa tunadondosha kitu hapo kwamba katika, unajua ya maswali ya sijui kwa nini Mungu akuacha wafe, kwa nini sijui shetani na alitupo wakati wanadamu tuko tu hapa hapa na tumeumbwa, yamekuwepo mengi ya aina hiyo.
Ndio. Mm. Ah, ni mengi sana, ni mengi sana.
Sasa wachambuzi na wanatheolojia wengi wameweza kuandika vitabu mbalimbali vinaonyesha kwamba kuumbwa kwa mwanadamu ni upendo wa Mungu, ni
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
shamba la kuonyesha upendo wa Mungu.
Mm.
Kwa hiyo jinsi maisha ya wanadamu anavyoishi, anauona upendo wa Mungu katika maisha yake.
Mm.
Unaona kabisa alizaliwa akaja, aliumbwa katika bustani akakaa, lakini baadaye akakorofishana na Mungu, hakumfukuza ila akaendelea kumtunza mpaka Yesu Kristo akaja kumfia.
Ndio. Mm. Ndio.
Ni upendo wa Mungu huo unaendelea.
Mm.
Lakini sasa kweli mtu ametoa kafara ya kifo cha mwanaye mpendwa, anakufa kwa ajili yako wewe, alafu wewe unamkataa.
Mm. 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 Mm.
Yaani ni sawa, tunasemaga kile kisa cha mwana mpotevu.
Ndio.
Sasa ashumu kama yule baba yake na yule mwana mpotevu aende amtafute yeye mwenyewe, alafu amkute kwenye lile la nguruwe, amjengee nyumba nzuri, amwekee gharama na vitu vyote amwekee ndani, alafu amwambie mwanangu, kaa hapa.
Mhm. Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Sasa muda ukipita kadhaa, arudi kutathmini, akute ile nyumba imebaki tu, hamna mtu anakaa, na mwanae yuko kwenye nini, kwenye nguruwe kule.
Na mtoto hakai. Ndio.
Sasa lazima atapata shida kidogo, lakini pamoja na yote Mungu aliendelea kutusimamia.
Mm.
Sasa kwa nini wanafufuliwa?
Mm. Mm.
Wanafufuliwa waone juhudi na nguvu za thamani kiasi gani zilizotumika ili kuwafanya wapate uzima wa milele, lakini hawakutaka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watakapoona vile wanasema kwa kweli Mungu, hukumu zako ni za haraka.
Mm. Mm.
Na
Ah, sawa. Yaani unapotafakari somo la juma hili yaani kwa namna wewe mwenyewe unavyoona maisha yako na mahusiano yako na Mungu, utajitathmini kwamba uko katika
yeah. Yaani waanzie saa hii kujipima kwamba hapa niko kwenye umilele wa aibu au umilele wa uzima.
eh, ndio wa uzima. Sasa kuanzia sasa utajitathmini.
Unajiona afu unaendelea.
Na Tunapoelekea sasa mwishoni kabisa na tunapofunga lesoni hii ya robo ya pili, tukitegemea kuanza lesoni ya robo ya tatu juma linalokuja, huenda mwinjilisti akawa na neno la matumaini kwa msikilizaji na mtazamaji anayetusikiliza sasa hivi.
Naam.
Ya neno la matumaini ambalo napenda nikuachie tunapomalizia lesson ya robo hii ya pili.
Ndio.
Kuna dondoo moja nzuri ya kukutia moyo kwenye kitabu cha Pambano Kuu ukurasa ule wa 536 na 537, inasema msalaba wa Kristo utakuwa sayansi ya wimbo wa waliokombolewa milele zote.
Naam.
Yaani wimbo wao utakuwa ni msalaba wa Kristo. Na msalaba wa Kristo ni upendo. Na tumejifunza kwamba ushindi kupitia upendo wa nani? Wa Mungu.
Wa Kristo.
Ndani ya Kristo aliyetukuzwa watamuona Kristo aliyesulubiwa. Ndani ya Kristo aliyetukuzwa watamuona Kristo aliyefanyeje? Aliyesulubiwa. Kwamba muumbaji wa sayari zote, mwamuzi wa miisho ya watu wote, aliweka kando utukufu wake na kujinyenyekesha kwa sababu ya upendo wake kwa wanadamu. Dunia yote, dunia daima, yote haya yataamsha mshangao wa kuhamasisha ibada katika sayari zote.
Naam.
Kundi la Mungu muumba wanadamu, tumeumbwa ili tuabudu. Tumeumbwa ili tumwabudu Mungu. Kwa hiyo msalaba utakuwa ukitukumbusha upendo wa Mungu na hivyo kuhamasisha tumwabudu Mungu milele zote. Tunyenyekee mbele za Mungu, tusujudu, tumwabudu na tufurahie upendo wa Mungu ulio mkubwa kwa namna ya pekee sana. Maana upendo wa Mungu kwa wanadamu umefunuliwa zaidi kupitia msalaba wa Kristo. Kule kujitoa kwake kafara kwa ajili ya mwanadamu mwenye dhambi ambaye angemwacha akapotea tu, lakini kwa sababu ya upendo wake akatukomboa. Sababu sisi ni wa Mungu mara mbili.
Ndio.
Kwanza kwa kutuumba, tumeumba kwa mfano Mungu na sura ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo sisi ni wa Mungu kwa uumbaji, lakini pili ni wa Mungu kwa ukombozi. Tulipoanguka na kuasi hajatuacha, akatukomboa, akaacha enzi, akashuka duniani, akazaliwa katika hali ya kibinadamu, akapitia majaribu yote ya mwanadamu anayopitia na akaishi miongoni mwetu ili atuonyeshe katika mpango wa Mungu wa ukombozi. Na hivyo tumekuwa wa Mungu kwanza kwa kuumbwa, lakini pili kwa kukombolewa. Hebu tufurahie upendo wa Mungu na zaidi wote tujiandae, tujitakase ili tuweze kuishi katika ile milele ya uzima wa milele na sio milele ya mauti ya milele.
Asante.
Asante.
Asante sana kwa neno hilo la matumaini. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa BW Media, ni matumaini yangu kwamba kuna kitu ambacho umetoka nacho katika lesoni ya juma hili, ambapo tulikuwa tunaangazia upendo wa Mungu ambapo siku zote utashinda. Tumeangalia pambano katika lesoni ya robo hii, na kweli pambano lilikuwa kali kweli kweli, lakini tutashinda kwa upendo wa Mungu. Hivyo nipende kukutia moyo, endelea kufuatilia vipindi hivi na endelea kufuatilia vipindi mbalimbali vinavyoendelea na kurushwa hapa BW Media ili kusudi uendelee kubarikiwa sana. Na hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Nipende kukaribisha katika robo inayokuja.
Amen.
Litakuwa ni somo zuri sana. Kama tulivyohitimisha hivi kwa kishindo na umeelewa vizuri, basi robo inayofuata litakuwa ni somo zuri sana, na ujiandae kwa ajili ya mbaraka huo. Napatikana hapo. Kama una maoni, ushauri kuhusiana na kipindi hiki, tutumie ujumbe mitandao ya kijamii, pia kuna namba inapita hapo chini. Tutumie ujumbe kupitia namba hizo, na Mungu akubariki sana. Tunapohitimisha, nipende kumwomba Mwinjilisti Masaka atufungie kwa ombi.
Ya, tunapoenda kuomba, kama una swali pia unaweza ukauliza, usisite kuuliza swali lote ambalo linakutatiza kuhusiana na Biblia.
Ndio.
Uliza na Biblia itakujibu. Na nikuandae kwamba tunapoanza robo ya tatu tutaanza na Injili ya Marko. Tutaanza na Injili ya Marko tukichambua kuhusiana na Injili ya Marko. Basi tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa baraka ya kujifunza maandiko. Sisi ni wanafunzi wako, tunahitaji utupatie nguvu ya kuishi kulingana na neno lako, tukae watiifu na unyenyekevu. Tunaomba tunapokuhitimisha kipindi hiki utuandae pia kwa kipindi tunachoanza cha robo ya tatu. Tunaomba kwa imani katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Amina.
BWTV, BWTV.